Jisikieni vizuri kabisa. Amen. Hii ni neema ya ajabu sana. Kuwa Mkristo ni neema ya ajabu. Wewe waza usingekuwa Mkristo, ungeweka matumaini yako wapi? Leo ungeweka matumaini yako wapi? Kila kitu duniani kinaharibika na hakuna kinachosimama hata kimoja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametupa mahali pa kushikilia, mwamba usiotikisika, Bwana wetu Yesu Kristo, ujumbe wa saa, neno la wakati huu ambao linamkamilisha bibi harusi kwa ajili ya kunyakuliwa. Wageni mlioko hapa ambao mmekuja, mnaojua imani hii na ambao mnaendelea kujifunza, hii sio imani ya kigeni. Hii ni imani ile ile ambayo Mungu aliacha kwa mitume. Na Biblia ikasema ishindanieni ile imani waliokabidhiwa watakatifu mara tena, muishindanie kwa bidii imani ile waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Kwa hiyo tunajaribu kuipambania hiyo imani ambayo ilikuwa imepotezwa na kawaida za madhehebu, lakini Mungu alituahidi mwishoni mwa wakati angetuma kipawa cha unabii kwa nabii wake, angerejesha ile imani ambayo mitume walikuwa nayo. Amen. Watu wangerudi tena kuona vile kanisa la kwanza lilikuwa, lile kanisa la Pentekoste la kwanza vile ilikuwa na karama na vipawa, na vile uongozi ulipatikana. Haukupatikana shuleni, ulipatikana wakiwa kwenye maombi. Kwa hiyo vipawa Mungu anavileta. Hivyo ndivyo kanisa hilo tunaliamini la jinsi hiyo, na hivi ndivyo Mungu alisema tungeweza kutoka kwenye madhehebu turudi kwenye ile kanisa. Kwa mkiona mahali hapa, sisi si dhehebu lolote, ila ni kanisa la Mungu aliye hai, tukiamini kujazwa Roho Mtakatifu na Mungu kutupa vipawa na kukamilika tukiwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Hiyo ndio tunapambania, na tumetoka madhehebu mbali. Hapa sisi ni Pentekoste, ni Katoliki, ni Assemblies na kadhalika. Tumevunja hivyo viambaza, tukagundua sisi ni ndugu. Madhehebu yamejaribu kututenga na madhehebu na liturgia na mafundisho ya masheti yametutenga na kutufanya adui moja kwa mwingine. Tukagundua sio, sisi ni wa baba mmoja, tumetoka kwenye chanzo kimoja, na neno la Mungu ndo kifungamanisho chetu. Amen. Hatuna sheria ila upendo, hatuna kitabu ila Biblia, na Biblia iliyofunuliwa na Nabii Branham. Biblia ya kweli iko wazi. Biblia sio msitu tena, Biblia iko wazi. Kwa maana Mungu angeweka msitu, watoto wake wangeelewaje? Ilibidi atume kipawa cha kuiweka Biblia ieleweke kwa watoto wa Mungu. Hata wakati towashi anasoma hakuelewa, lakini malaika akamtokea nani Filipo, asasogelea pale. Aliposogelea akasikia anasoma kitabu cha Nabii Isaya, na yule mtu akasema hayo nayo yasomo naelewa. Sasa naelewa wapi mtu asiponiongoza? Na sisi tukiwa tunasoma Biblia tukiwa madhebuni tungeelewa wapi? Yabidi Mungu amtume mtu aje atueleweshe. Wakati wanaenda kueleweshana, haleluya, wameshaongea na mambo ya ubatizo, wakafika pale. Unaona, naanziaga kwenye ubatizo. Akasema maji si haya hapa. Nasi wakati tunaendelea kumsikia Branham, tukakutana na hali ya ubatizo, tukasema maji si haya hapa, tubatizwe basi, tuwe wa ujumbe wa saa, kwa sababu tumeiona ile kweli, tumemjua Yesu ndiye Mungu. Hakuna miungu watatu, hakuna nafsi tatu. Kuna nafsi moja iliyojifunua awamu tatu, lakini sio nafsi tatu. Amen. Tukagundua kumbe Mungu ni mmoja. Amejifunua kama Baba, amejifunua kama Mwana, amejifunua kama Roho Mtakatifu, lakini ni mtu yule yule. Kazi tatu, madhihirisho matatu ya Mungu yule yule. Baba akiwa juu yetu. Ilikuwa hatuwezi kumsogelea, hata akiingia hekaluni kuna mapazia amefunga. Amen. Mungu yuko upande huo. Alikuwa mwanadamu hawezi kumuona kwa sababu hajatakaswa kwa damu kamili. Amefunikwa tu dhambi zake kwa damu ya mafahari na mbuzi na kondoo. Lakini ikafika wakati ambapo sasa Mungu akawa pamoja nasi. Sio tena Mungu juu yetu, Mungu pamoja nasi akawa Emmanuel, Yesu Kristo mwenyewe, ambaye ni Mungu aliyevaa ubinadamu akaitwa mwanadamu Yesu, kumbe ni Mungu pamoja nasi. Amen. Akawa ndio kondoo na mtoa damu kamili ya kumtakasa mwabudu, na akatoa damu, akatoa sadaka, akaitoa sadaka Kalvari, na akawa ndio sababu ya upatanisho wa mwanadamu na Mungu, na ile pazia lilokuwa linamkinga mwanadamu na Mungu likachanika toka juu hadi chini.
Mahali patakatifu pakaonekana, akaweka wazi njia ya kila mwabudu kumfikia Mungu. Haleluya! Na ilivyochanika hiyo pazia siku ya Pentekoste, kwa kuwa mwanadamu na Mungu sasa wanaweza kukutana, Mungu akakutana na wanadamu siku ya Pentekoste. Tangu wakati huo Roho wa Bwana ambaye ni Mungu amekuwa ndani ya wanadamu. Kanisa limetembea vizazi na vizazi. Adui akaingia kulipotosha, kulileta madhehebu ya Katoliki, Lutheran, Wesley, sijui na nini na kadhalika. Hapo katikati Mungu akituma uamsho, adui anavuruga, analeta dhehebu. Akituma uamsho, adui anavuruga, analeta dhehebu. Mpaka hatimaye mwishoni mwa wakati Mungu ameahidi atarejesha kanisa tena. Yoeli inasema nitarejesha tena asema Bwana. Yoeli 2:25, nitarejesha asema Bwana. Na Mungu anarejesha kanisa tena, kwa sababu alishasema tayari, shaliona kwenye ono lake kanisa halina ila wala wa wala kunyanzi wala doa. Mbeleni akasema nikaliona kanisa liko mbele za Mungu, limeshika mitende likimpungia Mungu, kuonyesha lazima kanisa lipo. Na wewe uwe ni moja ya hao ambao ni sehemu ya, ambao ni kanisa, uwe sehemu ya hilo kanisa. Na kanisa ni waliozaliwa mara ya pili na kujazwa Roho Mtakatifu. Hao ndio kanisa la Mungu aliye hai. Wanatokea wapi? Wanatoka kwenye vikundi vya dini mbalimbali, wanatokea na ulimwenguni, wanarudi kwenye imani moja, Bwana moja, Roho moja, kanisa moja. Bwana Yesu na wabariki. Kwa hiyo wageni wetu ambao mko miongoni mwetu, wala ambao pengine hamjajua sana hii imani, usione ni imani fulani potofu, ni imani ile ambayo tunaipigania, ambao huko madhehebuni tulikuwa tukitafuta hatuioni, lakini sasa Mungu ameiweka wazi mahali ambapo ni uwanja huru, unaamini mtu binafsi. Amen kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo.